Mheshimiwa, hongera sana kwanza kwa kupokea hundi ya pesa ambayo Maua ameweza kukupatia siku ya leo. Kitu gani ambacho labda unaweza ukakiongelea kuhusiana na bili za Maua?
Ni wazo zuri kwa sababu wazo haijalishi lina jina gani, lengo lake ndo hasa kitu cha msingi, na lengo la bili za maua ni kurudisha kwa jamii. Mimi najua hali ya Maua kwamba yeye sio tajiri hivyo, lakini ameona haja ya kuwasaidia ambao wana uwezo mdogo zaidi yake, na ndivyo ambavyo tunatakiwa kuwa. Kila mtu anakuwa na uwezo kuzidi mtu mwingine. Ni jukumu letu, huu uwezo hatupewi kwa sababu tu tunatakiwa tu ball wenyewe. Ni jukumu letu kuhakikisha tunawasaidia wale ambao tumewazidi uwezo na wana mahitaji. Kwa hivyo hili ni wazo zuri, nimepokea wazo hili kwa mikono miwili, na kwa ubinafsi wangu na jimbo langu la Muheza nilipopewa ule mfano wa hundi ya bima ya afya kwa ajili ya watoto 100, nimefurahia zaidi ya idea hii.
Una matatizo mengine pia jimboni kwako na umeweza kuyasema pale. Vipi tutegemee labda utaweza kuandaa chochote kwa ajili ya watu kuchangia ili kuweza kusaidia jimboni kwako?
Yes. Lazima nitawapa watu fursa kwa sababu najua kuna watu wengi wangependa kusaidia na hawajui namna ambavyo wanaweza kufikisha misaada yao. Kwa hiyo lazima nitengeneze utaratibu ambao unaweza kuwafanya watu wengi zaidi, tutakaposema matatizo waweze kunyoosha mkono wao na kusaidia wale wenye uhitaji zaidi yao.
Okay, Mwana FA, muziki ndo kazi yako.
Naam.
Bila shaka ubunge umekuja kutokana na harakati kubwa uliofanya kwenye muziki. Huku unakuachaje?
Nawacha kama nilivyowakuta mzee wangu. Nilikuwa na wasiwasi kwamba pengine itakuwa ngumu kuimba, lakini kwenye maongezi ya kawaida tu Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli ameniruhusu kabisa, akaniambia bwana usiache kuimba. Na ni jukumu langu kujiongeza kuona kwamba kuimba kwangu hakutaingilia haki za wananchi wa Muheza na wakapoteza uwakilishi wao. Kama naweza kuimba huku naendelea kuwawakilisha katika scale ambayo nimepanga kuwawakilisha, nitalifanya every now and then. Muziki ndio uliotufikisha hapa, na haitakuwa busara sana kama tuna uwezo, tunahisi tuna cha kusema, tukauacha hivyo hivyo. Kwa hivyo tegemea, unajua ilivyo, hata kabla ya siasa mlikuwa mnakaa mwaka mzima, miaka miwili. Kwa hiyo mkae vile vile. Wimbo wa mwisho ulikuwa mwaka huu mwanzoni, mkumbuke.
Wengi wanaamini kwamba wasanii au watu maarufu wana ushawishi mkubwa kwenye jamii, na naamini wewe ulipita kwenye mambo ya muziki na bado unaendelea. Utatumia vipi sasa fursa kama mwanamuziki kuwashawishi wanamuziki wengine kuleta maendeleo Muheza?
Kama ambavyo nimesema, namna ambavyo nataka kuifanya ni kutoa fursa kwa yoyote ambaye anaweza kwa hali kwa mali akachangia maendeleo ya Muheza kuhakikisha anatoa mchango wake. Wakiwemo wasanii pia. Tutaangalia namna ambavyo wanaweza kugeuza sanaa zao zikawa zenye msaada kwa jimbo langu. Na kama tutafanikiwa hilo, nafikiri itakuwa mfano mzuri kwa jamii na itatuongezea heshima kama wasanii.
Tunavyofahamu Mwana FA toka zamani, tunajua ukisimama jukwani unaimba na unatoa mashairi mazuri, lakini ulikuwa sio mtu sana wa kuongea hata tukiwa katika hali ya kawaida. Kwenye hili ni mwanasiasa, mwanasiasa anahitaji sana kuongea, kusimama kwenye majukwaa. Umepata wapi ujasiri huu?
Huwezi kujua kama una mbio kiasi gani mpaka siku ufukuzwe na simba mwenyewe. Kwa hiyo mimi naongea sana, isipokuwa naona umuhimu wa kutoongea kila mara. Kwa hivyo linapokuja swala kwamba nahitajika niongee, sioni kwa nini nisiongee. Na siasa ni ninavyoiona mimi ni naenda kubeba matatizo ya watu. Jukumu langu ni kuyajua na kuyatafutia masuluhisho, aidha kwa kuisimamia serikali na ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kuwatafutia msaada. Bahati nzuri mimi najinasibisha kuwa na uwezo wa kugonga milango mingi na nikafunguliwa, na hicho ndicho ambacho najaribu kukifanya. Kwa hivyo wala sihitajiki kuongea sana, nahitajika kutafuta masuluhisho ya matatizo ya wananchi wa Muheza.
Okay, labda Mwana FA, tukizungumzia muziki na tasnia nzima, kitu ambacho nategemea wasanii eki walipe ni show na labda ringtone na kila platform ambazo mara nyingi wasanii nyimbo zao zinapewa na walipe. Kuna issue yenu ilikuwa na Tigo na mlishinda pesa na mlishinda kesi yenu na ikaisha kabisa.
Na wadau wa burudani nadhani walifurahi sana hicho kitendo kwa sababu ni issue ya copyright ilitokea. Lakini hivi karibu kuna issue zimetokea na zinasambaa sana mtandaoni kwamba kuna kesi waliappeal na wameshinda. Labda kwa upande wenu na wadau wa sanaa mnawaambia nini kuhusiana na hicho kilichotokea?
Hili ni swala la kimahakama na natamani angekuwa Albert Msando ndo anajibu swali hili, lakini ni swala la kimahakama na natamani Albert Msando ndo angekuwa anajibu kwa niaba yangu, lakini nalielewa bahati nzuri, na si tulikaa mahakamani kwa miaka 7 mpaka wakati tulipolipwa. Toka mwaka 2011 tulilipwa mwaka 2018. Kwa hivyo kinachokwenda sasa hivi ni zoezi la kitaaluma zaidi, kwa sababu watu walishalipwa na ni mahakama kuu ambayo ilielekeza kwamba mahakama inayotakiwa kutoa hukumu ile ni mahakama ya wilaya. Kwa hiyo hii hukumu iliyotoka juzi ni ya mahakama kuu tena, ambayo maana yake inapinga hukumu ya kwanza ya mahakama kuu. Sasa kesi ilipofika, maana yake inatakiwa iende mahakama ya rufaa. Sasa kwa utaratibu wa mahakama ya rufaa, sijui kesi hii itaamuliwa mwaka 2040 na ngapi, sina hakika, lakini nafikiri ni fursa nzuri ya watu kujifunza sheria na haki za wasanii ambazo zinapotea kila wakati, kwa sababu mahali ilipofika sio kwamba Tigo hawakuiba, hawakutumia nyimbo zetu bila ruhusa zetu, walitumia. Manake kesi ilichoamuliwa ni kwamba mahakama ya wilaya haina jurisdiction ya kutoa hukumu hiyo, na iliyosema hivyo ni mahakama kuu. Lakini mahakama kuu hiyo hiyo mwanzoni, wakati kesi tunafungua mwaka 2011, ilisema mahakama inayotakiwa kujadili kesi hii ni mahakama ya wilaya. Kwa hiyo labda mahakama kaka yao, mahakama ya rufaa ndo atasema nini kinatokea. Lakini naona watu wengi kama wamepotoshwa, sijui ni waraka wa mwanasheria au ndugu waandishi walitengeneza ili wauze magazeti, wanasema kama tumeambiwa kurudisha hela hivi. Hamna mahali popote ambapo tumeambiwa kurudisha hela. Kama kuna mtu amejaliwa kusoma ile hukumu anaweza kuona hakuna sehemu yoyote tuliambiwa turudishe hela, ni hukumu imetanguliwa. Na hata kuna hukumu za hivi karibuni za Novemba 2 nafikiri iliambiwa kesi ikishakuwa executed, ngoma imetoka, hakuna namna ya kuundo hivyo. Si tunachotaka ni ku set precedent right, kwamba bana, kesi za namna hii watu wakitumia nyimbo bila idhini ya wasanii wanatakiwa walipwe, na wanatakiwa walipwe na mahakama gani? Kwa sababu gap iliyokuwepo ni kwamba mahakama ya wilaya haitakiwi kutoa kiwango fulani cha fedha na mahakama kuu haitakiwi kusikiliza kesi za hati miliki. Kwa hiyo kuna gap katikati hapa. Kwa hiyo hapo ndo mahali tulipo. It's complicated kuliko watu wanavyoifikiri, na mtu yoyote anayeamini kwamba tumeambiwa turudishe hela na wasiwasi, sijui ameielewaje ile hukumu. Yes.
Ladies and gentlemen, bana tumepata nafasi ya kukutana na Maua Sama, mvunja mua kwa ugoko. Mambo vipi?
Safi, mambo.
Nzuri kabisa.
Safi.
By the way, hongera kwa hii issue kubwa ambayo umekuja nao, bili za Maua Sama. Natamani kujua idea nzima ilianzia wapi?
Of course idea tulikaa tukaijadili na tukaona ni rasmi sasa tuanze kuweza kurudisha kwa jamii. Of course mi huwa ni mtu ambaye huwa napenda sana kutoa. Hata kama nakuwaga sina lakini natoa. So this time around tukaona to come up with this idea ya bili za maua ambayo ita deal na kurudisha kwa mashabiki zetu ambao ni wapenzi wa mziki wangu mimi. Kwa hiyo nikaona sio mbaya this time around tufanye hivyo na tutaweza kulipia bili kwa mashabiki zetu ambao wanakuwa wanashindwa kulipia kwa wakati huo, na wanakuwa unajua kila mtu ana struggle zake, ana face so many things. Of course tumepitia mambo mengi hapa kidogo, uchumi umeyumba kwa watu wetu kutokana na corona, wengi hawajaingiza, lakini sio mbaya kushare na watu wako ama na watu ambao wanakusupport kila siku ukarudisha kwao. Inakuwa kwangu mimi ndio kitu ambacho nimeamua kufanya kwa ajili ya mashabiki zangu. So nikaona nirudishe kwao kama jinsi wao wanavyoendelea kunisupport kila siku. Yeah.
Mara ya kwanza nilivyoona title ya bili za Maua Sama nikajua kuwa labda kuna ile process mtu analipia vitu vyake kama bodaboda sijui bima na nini, lakini kwako ni kwa ajili ya kutoa. Natamani kujua process ya kuwapata hawa watu, mnawapataje?
Na ndio kama nilivyosema leo ndo tumezindua, lakini kama kuna informations nyingine zaidi tutaziweza kuzifuata, Watu waweze kuniangalia kwenye mitandao yangu ya kijamii. Of course baada hapa pia kampeni itaruka kwenye media, itakuwa inaelezea namna gani ambavyo tunaweza tukawafikia mashabiki na watu wote ambao wana shida na hizo bili. Yeah.
Mziki unalipa sana.
Yeah, unalipa na watu wamekuwa wanalipa viingilio kwa kiasi kikubwa na wamekuwa wanatusupport kuanzia mwanzo. Mimi nina miaka 5 zaidi sasa hivi kwenye zaidi ya 5 kwenye game. Lakini ni muda wote wamekuwa wana support. Hakuna hata siku moja hawajaacha kunisupport. So this time around nikaona sio mbaya kuweza kurudisha kwa japo kidogo. Yeah.
Umekuwa ukizunguka na Mwana FA mheshimiwa sasa hivi kwenye kampeni, na leo tumeona umemkabidhi bima kama sikosei ya watoto 100. Ni kitu kikubwa sana. Natamani kujua ni changamoto gani nyingine ambayo uliiona kule Tanga kwenye jimbo ambalo mheshimiwa aligombea na unatamani pia kumsaidia.
Kwa haraka haraka mimi kwa sababu sikuwa na spend time nyingi sana kule, siwezi kujua changamoto zote ambazo watu wanapitia, lakini kwa sababu pia mimi nimetokea kwenye jamii hizo hizo na of course hata Tanga ni nyumbani, huwa naelewa kwamba kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Kwa hiyo nikajua kabisa kwamba kuna watu wanakuwa kama kijijini wanakuwa wanashindwa kufikia, wanashindwa kupata afya nzuri kwa sababu ya uwezo, ama wanakuwa wanashindwa kulipia hospitali. Kwa hiyo nikaona sio mbaya tu come up with this idea ili tuweze kulipia japo kidogo na tukarudisha kwa Mwana FA.
Kwenye kitu kimoja ambacho vile vile mnasema mtawalipia watu hao ambao wana uhitaji ni vikoba. Unajua watu wanakopa sana kwa mtaani. Yes, of course, sababu mimi natokea Uswahilini unajua, na tunajua vile watu ambavyo wanakopa na changamoto zilivyo. Kwa hawa natamani kujua tena, kwa hawa mnapataje au mnawezaje kujua kwamba huyu ameshindwa kweli kulipa pesa ile ya kikoba na kweli mnaweza mkamsaidia?
Kusema ukweli, watu wengi wanakopa. Watu wengi wanaishi kwa mikopo, hata matajiri wanakopa, umeelewa? Lakini kwa watu wenye nani ya chini, yani watu ambao wana uwezo wa chini wanakopa afu wanashindwa kurudisha, afu inakuwa pia inawakosesha amani, wanakuwa hawana tena nguvu ya kuzalisha, wanakuwa wanaruzi vitu vyao kwa sababu ya kukopa. Kwa hiyo mimi pia nimeshawahi kumuona mamangu anakopa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo najua struggle zake. So hata kama mtu atakuwa kweli ana shida, utamjua kwamba huyu ana shida. So jinsi ya kumfikia na jinsi ya kumjua tutaendelea kushare na kwenye page zetu, na namna ambavyo tunaweza tukawafikia watu wenye vikoba tutawafikia kupitia page zetu. Mtaona jinsi tunavyokuwa tuna deal nao kwa ajili ya kuwalipia bili, jinsi tutakavyokuwa tunawafikia. Of course campaign haitakuwa tu kwenye social media, itaenda mpaka kwenye media.
Ulishawahi kukopa ukashindwa kulipa deni?
Mimi sijawahi kukopa, ila nimeshawahi kukopewa.
Wakashindwa kulipa yani.
Nimeshawahi kukopewa.
Kuna wale watu ambao wakikopwa huwa ni waoga sana kwenda kudai deni lao. Wewe ni mmoja watu.
Yeah, mimi tukikubaliana kwamba unanirudishia pesa siku fulani na kukopesha, lakini sasa unatakiwa uweke promise yako. Ukishindwa kuna nini, sitakuwa naweza kukimbiza nika. Kwa hiyo kama we mwenyewe conscience zako zitakufanya uniachie, ni kwa nini usinilipe, basi nita.
Hivi Maua Sama hivyo kwenye mahusiano?
Sasa leo tunaongelea bili za Maua, Maua yamekujaje jamani?
Tunaingizia na haya.
Niache kidogo.
Stories ziendelee kunoga. Okay, nikizungumzia kwenye nimeona uko nominated kwenye tuzo. Ehe, mbona hapo useme tu nani?
Hayo ndo mambo ya kuzungumza sasa, uongo.
By the way, hongera kwanza kwa nominated kwenye tuzo za muziki huko Mambele na nene. Tamani kujua uliipokeaje kuwa nominated na umejipangaje sasa? Kuna kushinda na kushindwa.
Of course kushinda yote ama kushindwa vyote vinakuza. Unaelewa? Na the fact that nimeingizwa hata kwenye nomination, it means I'm one of the best. Unaelewa? It means sio kwamba ni kitu ambacho sicho. So kwa upande wangu mimi nikishinda alhamdulillah, nikishindwa pia hongera kwa aliyeshinda. So to me that's
Story ni nyingi Maua, kabla sijakuacha ukapumzika. Uliwahi kupost na kusema kwa mapenzi anaumiza sana. Ulishawahi kuumizwa?
hey, wewe hujawahi kuumizwa mwanangu?
Ule kuumizwa?
Hujawahi kupigwa knockout?
Ule kupigwa knockout?
Yeah.
Tell me, how was it? Ilikuwaje?
Afu yes, yani wewe acha tu. Sitaki hata kuongea mambo mengi.
Tell me kidogo tu na mimi nipate experience, eh?
Oh, no, I can't say anything. It was bad, of course. It was very bad, lakini alhamdulillah tumerudi tena kwenye, sirudi tena, yani kufa ile nikafa nikaoza.
Upende kivile. Kuna ile tabia mtu kisha chana na mpenzi wako unaenda unamuongelea vibaya ex na nini.
Ai, wala. Wala. Naongeleaga vizuri jamani.
Maua Sama kama Maua Sama, nikushukuru mama.
Asante pia, nakushukuru na wewe, umetisha sana.
Jina langu ni Tomaki, Ni mwakilishi wa Maua Sama kama manager, lakini pia ni mwakilishi wa Fiaso Group. Hii ni kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya ubunifu zaidi. So kimsingi kama ambavyo tumeelezewa na Maua Sama hapa kuhusiana na hii campaign, la ziada la kuongeza zaidi ni kwamba kampeni hii ni ya mwezi mmoja kuanzia leo mpaka mwanzoni mwa mwezi wa kwanza, lakini tunategemea pia kuwa kampeni endelevu kulingana na mahitaji na namna ya watu ambavyo tunaweza kuwapata. So kimsingi kampeni hii tunaenda kuiendesha kwenye media jioni ya leo, nadhani kutoka leo mpaka kesho tutakuwa tumepata partners wetu kwa ajili ya kuona namna ya kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa hata utaratibu ya tutakaowapata kwa namna ya kuwapatia hizi bills ambazo tunaenda kuzilipa ni zaidi katika media na digital platforms za Maua Sama. Na kwa kuchambua zaidi, kuna bill moja hapa imehusisha bodaboda na bajaji. Hii ni bills ambayo inaenda kufanyiwa kuwalipia watu wa bodaboda insurance zao pamoja na service zile za mwezi mmoja kwenye vyombo vyao. Lakini pia tunatazamia kufanya tamasha moja kubwa hapa pa Dar es Salaam. Nadhani tarehe mpaka kufika jioni ya leo tutakuwa tumeipata, na tamasha hili litakuwa ni la wazi, litahusisha wasanii wa ndani pamoja na wasanii wa nje wachache, na lenyewe litakuwa bure. Kimsingi ni kwamba watu watakuwa hizo bills Maua atakuwa ameziclear. Kwa hiyo tutegemee tamasha hilo kubwa litakuwa la wazi. Kimsingi watu mashabiki na Watanzania waweze kufuatilia Maua Sama kwenye page zake, lakini tukishakuwa na partners wetu ambao watatupa utaratibu wa namna ipi sahihi ya watu kuweza kuzifikia hizi bill, tutakuwa pamoja nanyi.
Habari za mchana, mambo zenu. Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana ndugu wanahabari kwa kuweza kuitikia wito. Niseme asante sana labda. Okay? So lengo na madhumuni ya kuwepo hapa ni kampeni yetu hii ama kampeni yangu ya bili za maua ambayo nataka kuianzisha. So nilikuwa nataka nizindue rasmi, so nikaona sio mbaya nikiweza kuwaita nyie ili tuweze kufanya uzinduzi huu. And labda bili za maua ni nini? Of course ni campaign ambayo itakuwepo ndani ya mwezi mmoja ama na zaidi, inategemea jinsi tunavyokuwa tunaenda na nini. Of course nimeona sio mbaya nikiwa na connect na mashabiki zangu moja kwa moja, nikijaribu kurudisha kwao kwa sababu wamekuwa wapenzi wa muziki wangu kwa muda mrefu sasa, na wamekuwa ni watu ambao wanapenda kunisikiliza, kuenjoy muziki wangu na kuwepo karibu na mimi kata ama wanakuwa wanapitia. So sio mbaya na mimi nikajaribu kurudisha kwao. So tutakuwa tunadili na bili ni nyingi, mambo ni mengi, of course maisha yanakuwa yana changamoto. So sio mbaya na mimi nikaamua kurudisha kama hivyo. Bili ambazo tutakuwa tunalipia ni bili za maji, bili za umeme au luku, ving'amuzi, bima na social, I mean, na services za bodaboda, of course bima za afya za watoto and house rent ama renti za nyumba, tuseme labda kodi za nyumba, of course marejesho ya vikoba, gesi, vocha ama airtime, kifurushi cha chuo kwa ajili ya wanafunzi na vitu vingi, na bili ni nyingi, mambo ni mengi. Tutakuwa pamoja, sitaweza kuwagusa kila mmoja, lakini na hope nitaweza kurudisha kwenu nyinyi mashabiki zangu. Of course shida tunazo, kila mtu anazo, lakini hakuna vibaya, sio mbaya kwamba tukiwa tunajaribu yani kusaidiana hapa na pale. So yeah, bili za maua, let me present it to you guys. Yeah. Labda kama kuna inataka labda niseme pia itapitia vitu vingi, na bili ambazo naweza kulipia hapa leo ni mojawapo ni ya baba yangu ama godfather. Of course ni mtu ambaye ameweza kunisaidia sana. Yaani siwezi nikarudisha chochote ambacho amewahi kunisaidia mimi hata nusu. Lakini nikaona sio mbaya hata leo niweze kugusa sehemu yake kule Muheza kwa watu wake, ambapo watu wake yeye ni watu wangu. So nikaamua nianze nao. So nitaweza kulipa bili za bima ya afya kwa watoto 100 wa Muheza.
Okay, so ndo kama hivyo tumeanza kulipia kidogo kidogo, ndo kama hivyo naona bili za watoto, bima za afya za watoto 100 ambao watakuwepo wanapatikana Muheza, of course kijiji cha baba yangu ama my godfather Mwana FA ama almaruf kama Mwana FA of course ama Hamisi Mwinjuma. And bili zitakuwepo nyingi na watu ni wengi, na nitajitahidi kugusa kila ninayekutana naye, lakini sitaweza kugusa kila mtu. And I hope kwamba mtapokea chochote ambacho nimeamua, I mean tumewaza kushare na nyinyi mashabiki zangu.
Naomba niwakatishe kidogo kwa sababu Mheshimiwa Mwana FA hapa ana majukumu mengine. Ilikuwa naomba tuweze kupata reaction yake baada ya hii bili ya Maua Sama kuelekea Muheza, ikiwa ni watu wa kwanza kabisa, watoto 100 wanakwenda kupata bima ya afya. Kwa hiyo tukawa tupate reaction kwanza ya Mheshimiwa Mwana FA ili baadaye kama tutakuwa na maswali muulize Mwana FA alafu aondoke, alafu tubaki tu tuendelee kupambana na Maua Sama. Sawa. Mheshimiwa, tafadhali karibu.
Habari za mchana. Sasa mimi sijui tuendeshe kwa utaratibu gani, sijui mniulize maswali ama niseme ya kwangu tu tulimalize, mnatakaje?
Anza reaction.
Kwanza mimi nimpongeze Maua Sama kwa hili alilolifanya leo. Na mimi niliona kwenye peji za Instagram kama nyinyi tu bili za Maua Sama, sikuwa najua ni nini mpaka jana waliponielezea na wakaniambia watawalipia watoto 100 wa wilaya ya Muheza bima zao za afya. Kwa hivyo mimi nimekuwa mbinafsi kweli kweli kwa masuala ya Muheza, na lolote ambalo lina msaada kwa watu wa Muheza mimi niko kimbele mbele kabisa, hilo halina ubishi. Kwa hivyo nilivyoambiwa watoto wa 100 wa wilaya ya Muheza wanakwenda kulipiwa bima za afya, na mimi nimefanya kampeni kwa takriban miezi miwili, najua ni idadi gani ya watoto ambao wanazihitaji kweli kweli. Nikaona natakiwa kufika hapa wa kwanza kabla hata ya ndugu waandishi, ili kuhakikisha fursa hiyo haiwapotei watoto wa wilaya ya Muheza. Kwa hiyo kwa niaba ya watoto wa wilaya Muheza nichukue fursa hii kumshukuru na kumpongeza. Idea ya kurudisha kwa jamii ni kujaribu kuifanya dunia mahali pazuri kuliko wakati tutakapoondoka kuliko tulivyoikuta. Tunajua wote hatuwezi kuishi milele na hauwezi kuulisha watoto wote wenye njaa duniani au watu wote ambao hawana pa kukaa ukawapa nyumba. Lakini we unachoweza kufanya ni kama kulikuwa na watoto milioni 2, basi wewe ukamtoa mmoja kati ya wale milioni 2, ukawatoa wawili, watapungua. Tukiwa watu wengi zaidi tunaifanyia mema dunia, tunawafanyia mema wanadamu wenzetu, dunia itakuwa mahali pazuri pa kuishi kuliko ilivyo sasa. Kwa hivyo hilo nilipongeze, na najua yeye sio tajiri, lakini ameona haja ya kuwarudishia ambao hawajajaliwa zaidi yake na kuona namna ambavyo anaweza kuwarahisishia maisha yao. Nimpongeze kwa hilo na nimshukuru kwa mara nyingine kwa niaba ya watoto 100 wa wilaya ya Muheza ambao watapata bima hizi. Na nikuombe kama bima nyingine zitapatikana utupe na zenyewe, tuna watoto wengi zaidi wanaozihitaji kuliko hawa 100, lakini tunashukuru hata kwa hizi 100 za kwanza. Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.